Vyake hapa jijini Nairobi baada ya kulemewa kuafikiana kuhusiana na swala la gharama ya maisha. Kamati hiyo ambayo imefanya vikao vya siku 2 mjini Naivasha ililemewa kutatua swala hilo na sasa wameafikiana kukutana na wataalamu wa jinsi ya kutatua swala hilo wiki ijayo siku ya Jumanne katika ukumbi wa Bomas hapa jijini Nairobi. Kamati hiyo ikitarajiwa kufanikisha uandikaji wa ripoti kabla ya muungano wa Azimio One Kenya kutishia kujiondoa kwa mazungumzo.
Kinyume na matarajio ya kukamilisha ripoti yake katika mji wa Naivasha, kamati ya maridhiano ikiongozwa na Kimani Ichung'wah na Kalonzo Musyoka hivi leo imeshindwa kabisa kuelewana kuhusu swala nyeti la gharama ya maisha.
We have not concluded our discussions on the matter of the cost of living. It is one of the very heavy matters before us and a matter that has been of great concern to the people of Kenya in relation to the high and escalating cost of living. And therefore, we want to give it all the attention due to it. And we felt that there was need to engage with other interested parties that would help us in our negotiations.
As a committee being accused of only dealing with matters affecting the elite and not being mindful of the welfare of the citizenry.
Kamati hiyo sasa ikirejesha vikao vyake Nairobi siku ya Jumanne wiki ijayo ili kufanya vikao na wataalam kupambanua jinsi ya kutegua kitendawili cha gharama ya maisha.
Today, Kimani and I have signed letters of invitation to the people we consider important who are going to help us crack this matter of the high cost of living during the round table discussions on Tuesday and Wednesday next week.
Suala la gharama ya maisha likitishia kusambaratisha mazungumzo hayo baada ya muungano wa Azimio kutishia kujiondoa kwa mazungumzo iwapo suala hilo halitajadiliwa.
Tumesema tunaongea na hao watu kikundi cha Bwana Kalonzo, lakini ya kwanza ni mambo ya gharama ya maisha mpaka irudi chini. Hiyo ni sharti namba 1.
Apollo Kamau, TV47.